Japo bwana, mambo vipi? U hali gani? Siku chache zilizopita kulitokea misunderstanding fulani baina ya wanafamilia watatu, Beatrice Mwaipaja, Martha Mwaipaja pamoja na Joan Mwaipaja. Hawa si wanafamilia tu, lakini pia ni waimbaji wa nyimbo za Injili, na kila mtu aliliongelea hili swala kwa maoni yake na kwa mtazamo wake. Kila mtu aliliongelea hili swala, celebrities mbalimbali na watu ambao sio celebrities, whatever the case, lakini kila mtu aliliongelea kwa kadri ambavyo alikuwa amelelewa. So kipita side ni kwamba siku ya jana kama sikosei, msanii wa Injili pia CHRISTINA SHUSHO naye alikuwa katika stage fulani ya Injili, aliongelea swala kwa upana kidogo na kudai kwamba tuwaombee au tumuombee mwenzetu, tumuombee mpiganaji mwenzetu ambaye ni Martha Mwaipaja direct. Kwa kutumia akili za kibinadamu ni kwamba CHRISTINA SHUSHO alikuwa wrong kwa 100%. Kwa sababu gani CHRISTINA SHUSHO alikuwa wrong? Ukitaka kuangalia kwamba Beatrice pamoja na Martha hawa wote ni wanafamilia, nje na wanafamilia, lakini hawa pia ni wanamuziki wa muziki wa aina moja, na huo muziki ambao wao wako ndani, lakini pia CHRISTINA SHUSHO naye yuko ndani. Kwa hiyo CHRISTINA SHUSHO yeye akasimama tu na kusema kwamba tumtetee mpambanaji wetu, mpiganaji mwenzetu, sawa, ambaye ni Martha Mwaipaja. Hakufaa kusema hivyo, kwani alifaa ku make solution katikati yao, katikati ya Beatrice Mwaipaja na Martha Mwaipaja. Hapo ni kama alitengeneza crisis fulani hivi, alitengeneza matabaka, alitengeneza moja kati ya tabaka kubwa sana, na yeye akilini mwake alikuwa akidhani kwamba ana solve, alikuwa akidhani kwamba anatatua tatizo, lakini honestly alikuwa anabomoa, alikuwa anavuruga, alikuwa anachochea mgogoro uliopo katikati yao, katikati ya Beatrice Mwaipaja pamoja na Martha Mwaipaja, kwani alifaa asimame na a make solution among them. Alifaa asimame na atatue mgogoro ambao ulikuwa katikati yao, lakini yeye badala yake akaamua kusimama na kumtetea mtu mmoja wakati wote ni kitu kimoja. So what next, what the effect of that? Kwamba unakuja kujikuta kwamba ulikuwa una lengo la kusolve, la kumake a solution, lakini finally unakuja unabomoa kabisa. Na yule kama mkongwe alifaa tu aitane na watu wenzake, watu wakongwe wenzake, watu wazima, watu wenye heshima, watu ambao wanaweza kutoa positive decision about that. Lakini pia uliona alikuwa yuko na Upendo Nkone na ilionekana kama Upendo Nkone hakuonekana kumsupport kwa sababu ya kile kitu ambacho alikuwa anakiongelea. Aliongea kwa nguvu sana, lakini hakujua kwamba amekosea mahali gani huyu CHRISTINA SHUSHO. Ndio maana Upendo Nkone yeye hakuchangia chochote na alimforce CHRISTINA SHUSHO, aliomba au alimforce Upendo Nkone achangie chochote, lakini Upendo Nkone no, hakuchangia chochote, hakutia comment yoyote kuhusu ile swala. Yale maswala ambayo ni ya kibinadamu tu, lakini yana connection kubwa sana na mambo ya kiroho, yana connection kubwa sana na Mwenyezi Muumba, muumba wetu, muumba ardhi, mbingu na nchi. So nadhani au na mtazamo huo kwamba inafaa a make solution katikati yao, nafaa atatue mgogoro uliopo na atengeneze amani juu yao, kwani wote ni waimbaji wa muziki wa aina moja. Haiwezekani kwamba utengeneze classes leo useme kwamba bwana nisimame na Martha Mwaipaja against Beatrice Mwaipaja, wakati wale ni wanafamilia, na hapo unakuwa unachonganisha familia mbili. Sawa, unakuwa no, unakuwa unachonganisha watu ambao wako kwenye familia moja, yani watu wawili ambao kwenye familia moja, na unakuwa unachonganisha watu wawili ambao wako kwenye tasnia moja. So I think she was wrong by the way, na inafaa tu arekebishe ile kauli ambayo aliongea, na yeye kama mkongwe, na yeye kama mkubwa, yeye kama mama asimame na kuwatetea wote na ku make solution, kutatua ule mgogoro uliopo na kutengeneza amani juu yao. Nadhani kama akifanya hivyo basi atakuwa amefanya kitu kizuri sana. So pia unaweza ukatia au unaweza ukaweka maoni yako uone kwamba je, na uniambie kwamba CHRISTINA SHUSHO alikuwa yuko sahihi au hakuwa sahihi kwa maamuzi au kwa kile kitu ambacho alikiongea siku ya jana.